Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Na mahali ulipo tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunahitaji tujazwe na wewe. Kazi za kuzimu zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, bali kwa Roho Mtakatifu tujaze na kutuongezea, tuwe na imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Mbona Mnataka Kupigwa? Mbona mnataka kupigwa? Tukijiuliza tunataka kupigwa kwa vipi? Tunataka kupigwa kwa sababu ya midomo zetu. Tunataka kupigwa na hasira ya Mungu. Tunataka kupigwa kwa ujeuri wetu. Tunataka kupigwa kwa sababu kweli tunaibadilisha kuwa uongo. Tunataka kupigwa kwa sababu tumejaa masengenyo. Tunataka kupigwa kwa sababu tumejaa uasi. Tunataka kupigwa na Mungu kwa sababu tumejaa mawigi na mikorogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunakwenda kusoma katika Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa miguu hata vichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Hebu sikia. Tunataka kupigwa sana wanadamu. Tunapigwa kwa sababu tunataka tupigwe na Mungu kwa sababu ya maneno ambayo tunayazungumza hatuna uhakika nao. Tunaongea tu. Mungu atusaidie. Tunazungumza tu. Kwa nini mwanadamu tunataka kupigwa? Kichwa chote hakina uzima. Yaani kuanzia wayo wa miguu, Mungu anasema kuanzia kichwani mpaka wayo wa miguu hamna uzima, bali kumejaa machubuko tu na vidonda vimejaa majeraha, vimesongwa songwa kwa sababu ya maneno yetu. Mungu aturehemu sana. Na weza nikawashuhudia kwamba wakati ule ninaumwa nilikuwa kwenye makanisa haya ambayo hawahubiri utakatifu, wanavaa vimini, kila kitu, hakuna mtu anayekuambia ni dhambi. Sasa nalipoweka simu yangu, kwanza kabla sijaweka simu, nikiwa nimelala katika njozi, mtu mmoja alikuja chumbani, alikuwa amevaa nguo nyeupe. Sasa alipokuwa amevaa nguo nyeupe, alikuja huku kwenye kichwa changu akaning'ong'oneza, akasema hivi, mbona unahangaika sana? Wakati ule naumwa na nilikuwa nimevimba na nilikuwa na uvimbe, naweza akasema hivyo, nilikuwa na uvimbe sehemu za siri, na nilikuwa naogopa na ficha, ila nikaribia kuingia ile hali ya kuitwa mama, siwezi kukaa, siwezi kusimama, siwezi kuvaa nguo ya ndani. Kwa hiyo nilikuwa nasikia maumivu, alafu nimevimba mpaka huku juu, mishipa yote inaona kabisa imesimama kabisa, inaonesha yani sijui kama nisemeje. Nikajaribu kusema na watu pale, ila sikumwambia yeye ambaye nilikuwa namfanyia kazi, nilificha. Nikamwambia, akasema, wewe ungesema utakuja kuwa tasa wa kutoa kizazi. Lakini ndani nimelala nikasikia Sauti mtu alivyoingia, nimelala, akaja huku kwenye ambapo nilikuwa nimeweka kichwa changu, akasema hivi, kwa nini unahangaika mwanangu? Mtafute, tafuta simu. Yaani ninaelekezwa, si kwamba nina simu kubwa, nilikuwa hata sijanunua. Mtafute mtumishi wangu. Mimi nikamjibu, mtumishi yupi? Atakwambia wewe tafuta simu. Akaniambia tafuta simu alafu nitakuonesha mtumishi wangu. Niliwaza sana. Sasa nilivyoamka, moyo wangu ulikuwa umejaa kwamba nipewe fedha zangu nikatafute simu. Wakati ule nawaza, ilikuwa mchana, nimekaa kabisa hivi natazama. Niliona kama TV ukutani imekuja. Nikamuona mtumishi wa Mungu Askofu Robert Raphael. Watu wanashangilia, wengine wanainua viti wanarukaruka. Ile sauti tena ikasikika ikasema, nenda huko huko ndiko utakapopatia uponyaji wako, ila nunua kwanza simu. Maana yake Mungu alijua kwamba ni wakati wa kudondosha magamba ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa tumevutana mpaka tumevutana, nataka pesa zangu nikanunue simu. Huyu naye anasema hapana, wewe simu itakutoa kwenye uwepo. Yaani wewe saa hizi unabadilika, wewe saa hizi unafanya kazi vizuri. Yaani utabadilika. Nikasema hakuna, mimi mtu, hakuna mtu anaweza kunibadilisha. Nakataa, mimi nachotaka simu. Mpaka alienda kuileta. Aliileta, lakini tumeshavutana, sitaki sasa. Nikamwambia kama hivyo naacha kazi. Sasa na yeye alikuwa ananipenda. Akasema siwezi kumwacha huyu. Kaenda kaileta simu. Ile nafungua tu hivi simu, pa! Nikakutana na faili imeandikwa hivi, wachawi wanaswa katika kanisa la Kanani. Basi nikutaka kuona hao wachawi. Alivyotoa ushuhuda, wale wanatoa wachawi wanatoa ushuhuda, baadaye kaingia kuomba. Mtu wa Mungu, hapo ndipo nilipokea uponyaji. Si kwamba nilikuwa nimeshamuona askofu, nilikuwa simjui, ila nilimuona wakati hiyo TV inaletwa ukutani, yani pembe katikati hapo ya pembe ya nyumba, nikaona TV kubwa, alafu baadaye ikatolewa TV. Nikasema mbona humu chumbani hamna TV? Ni nani huyu kaleta hii TV? Watu wanashangilia, wanainua viti. Inasi ilikuwa ni semina. Naoneshwa ile picha. Hapo hapo sasa alivyoomba, na nilikuwa ninaumwa ila naficha. Nilikuwa nahisi mipira inafunguliwa, yani nilikuwa nimefungwa vifungo vya hatari. Nilikuwa nasikia pa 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 pa. Naisikia baridi kali linatoka huko sehemu za siri, lina yani kama maji ya barafu. Ninaangalia mbona siyaoni, ila ninasikia anasema wewe uliye YouTube na wewe ninaomba na kuombea sasa hivi. Na mimi nikawa nafuatiliza kwa imani, nikapona katika jina la Yesu. Nilipopona nikakata shauri kwamba lazima niende. Nilienda. Nilipoenda kwenye kanisa ambalo nilitokea, simu ikapigwa na mtumishi wa Mungu wa kanisa ambalo nimetokea. Akaniambia mbona sikuoni kwenye ibada? Nikamwambia mimi niko semina Karagwe. Akasema unaenda huko wanakujua, na kuuliza wanakujua, hautafanikiwa kamwe. Yeah. Lile neno lilinyima usingizi watu wa Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu kabisa anasema hautafanikiwa, unaenda Kanani, unawajua hao wa Kanani. Huyo mchungaji unamwelewa, ni mchungaji wako, na kuuliza ni mchungaji wako. Nikamuomba samahani. Na tena chakula cha semina kilikuwa kimeshaiva, kilinishinda hata kula. Baada ya kuniambia hautafanikiwa tena maishani mwako, umeenda huko kutafuta nini? Watu wa Mungu, kwa nini mnataka kupigwa na Mungu? Kwa hiyo waendelee kukaa ndani ya nyumba yako wakati hawapokei uponyaji. Wameitafuta kweli, unasema watafanikiwa. Tunataka kupigwa. Ngoja tusome maandiko. Mbona mnataka kupigwa?
Hata sasa hata mkazidi kuasi. Vichwa vyote ni kigonjwa, kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa miguu hata vichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaa, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Tunataka kupigwa watu wa Mungu. Kwa nini tuwe tunawarani watu wasiende kupokea? Niliambiwa sitafanikiwa. Nilivyorudi kutoka huko semina nikafikia tena huku kazini, na huku kazini vita vikainuka. Nilivyorudi kwanza niliambiwa kwa sababu naenda huko hatutaki tena urudi. Kwa nini unaenda kanisani? Baadaye tena sijui wakakaa, mimi nikasema sawa. Baadaye wakakaa tena wakanipigia simu, rudi kazini, nikarudi. Yaani nilivyotoka huko nilitoka tofauti. Sikutaka kukanyaga kwenye kanisa ambalo halina kweli. Kwa hiyo ibada zangu zote ziliendelea kubaki YouTube. Akisema fungua Mathayo nafungua, nasikiliza neno la Mungu. Akisema andika hivi naandika. Sema ni wakati wa kuomba nainuka naomba. Niko chumbani, ibada zangu zikawa chumbani. Na nilimuona Mungu kipekee. Nilimuona Baba wa mbinguni. Kwa nini tunataka kupigwa watu wa Mungu? Mtu akisema naenda kwa fulani na sijai kusikiliza maombi, hatutaki. Vichwa vyote vimejaa magonjwa tu, machubuko kwa masumbufu ya kila namna. Tutapigwa na Mungu pasipo kutaka kujua. Yawezekana ningeendelea kukaa kwenye kanisa hilo nisingepokea chochote. Ningebaki hivyo hivyo, dhambi umo umo, uasherati umo umo, uzinzi umo umo, uuaji umo umo, wote umo umo. Lakini kwa sababu nilisema kama yule mwanamke aliyedhaminia kwamba nikifika nikagusa upindo wa vazi lake mimi nitapona kabisa. Na mimi nilitoka hapo hapo. Yaani nilikuwa na mateso mengi, sio kuwa ya kawaida. Hiyo yote ni kwa sababu shetani alikuwa ameshajua kwamba huyu mtu ana kitu, kwa hiyo lazima nikifunge. Sasa kimefungwa, kinataka kutoka, wanakizuia. Wanataka kutoka, wanazuia. Wanafanya, wanazuia. Wanafanya, wanazuia. Ndugu zangu, tunatoka mbali. Sije tu ukaniona na hubiri hubiri tu ukafikiri kwamba nimeporomoka wapi. Kuna mahali nimepita na kuna mahali naelekea. Niko safarini, nina mizigo yangu, ninaelekea wapi? Nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Nitapita kwenye maporomoko, nitapita milima, nitakuwa nikipita juu ya mlima kwa kutambaa, lakini nahakikisha kwamba mpaka niufikie ule mji. Mungu anisaidie mpaka niufikie ule, yani kile kilele kwamba nimefika hapa Baba, nimefika. Kwa nini tunawazuia watu? Tunataka kupigwa. Mtumishi wa Mungu anataka kupigwa. Mteule wa Mungu unamfunga mwenzio asiende kanisani, unataka kupigwa. Mungu atakufumua kweli kweli. Tena bora ufumuliwe na mwanadamu, sio Mungu. Yaani Mungu anaweza akakufumua, akakutoa macho, akakutoa ulimi, akakutoa shingo, akakutoa kila kitu. Kufumuliwa kwa Mungu, bora mwanadamu. Akikufumua wewe unaenda kwa Mungu, Mungu anakushona. Akikufumua jicho, Mungu analiweka jicho. Lakini sio Mungu akasirike, yani anakufanya kama karatasi. Sikuja hivi hivi. Yako mengi. Kaza buti nifike kwa Baba. Basi. Basi. Yaani hata kama umepitia shida, nilikuwaga sijawahi kusikia hata yule mchungaji kwamba nani, yani hakuna. Watumishi wa Mungu, mbingu itakuja kuwakosa. Sipojua kufuatilia watu nyinyi. Wamo tu Mungu wahubirii dhambi. Na mtu asipoonekana kanisani, Akija na sadaka ndo naona ni mtu. Asipotoa hiyo siku ameishiwa. Unaongea. Unaongea. Kwa hiyo hapo unakuwa unataka sadaka tu. Mungu atusaidie. Hujui kusoma majira na nyakati hivi, hii kondoo inaishi mazingira gani na anapitia yapi? Nilivyoanzisha huduma vita viliinuka vita. Baba alipoanza kusema sasa ni wakati wa kunitumikia, vita vilianza. Wengine akawa anasema anahubiri tu huyu, huyu. Sijana hana akili kabisa huyu. Huyu nafikiri atafika mbali huyu. Wengine wakachukulia yale mapito yote niliyoyapitia, nikaitwa agent wa shetani. Mungu wewe. Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni, mwacheni Mungu yeye kwangu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu yeye aitwe Mungu. Mwacheni Yesu aitwe Mungu. Mwacheni Baba yeye aitwe Mungu. Mwacheni Yesu kwangu aitwe Mungu. Mwacheni Baba yeye aitwe Mungu. Meniokoa Yesu. Mwacheni Baba, mwacheni Mungu, yeye aitwe Mungu. Kwa kweli Mungu nisaidie, shike mkono. Kumbe watu tunaposhuhudia mahali Mungu alikotutoa, kuna watu wanabadilisha sivyo. Akaja, yani huyu kupitia magumu yote haya, yani huyu anaonekana sio wa kufanikiwa, alafu huyu ni agent wa shetani. Leo hii injili inahubiriwa YouTube, ndio umejua mimi ni mtu. Barikiwe sana. Mungu awabariki, awainue katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante sana wakati kama huu tuna kila sababu ya kusema na wewe. Sante Bwana, watoto wako watapokea, wape baraka, wamiminie uzima katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen.